أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika chombo cha pili na wasila wa pili katika nyasila anazozitumia Ibilisi kuwapoteza wanadamu. Nacho ni chombo ambao Qur'ani imekiita ni alwaswasa. Yana nilikizungumzia chombo hiki maana yake kilugha na kinapokusudiwa nini maana ya waswasa, ni kupenyeza fikra, mawazo maalumu katika nafsi na katika akili, mawazo ambayo yatapelekea kuwa na msukumo wa kutekeleza matendo fulani na nyendo fulani. Na hiki ni chombo anachokitumia Ibilisi, bali kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo chombo cha kwanza alichotumia Ibilisi kuanda zita zake na babetu Adam na mametu Hawa alayhim assalam katika lile bustani. Kitu cha kwanza alichokifanya Ibilisi alinena fawaswasa lahuma ash-shaytan. Lakini tulinena vipi yuwaswisu shaitan na hutumia mambo gani? Nikanena jambo la kwanza ni tazyinul khatia. Hii nimesherehe jana, ni kuyapamba madhambi katika kukukinaisha akili yako na fikra zako ili uweze kulifanya katika yale mambo anao kuingiza kisiri katika akili yako. Pili, ndio tuliposimama yana, ni tashwihul aqida. Waswasi mahala pa hatari anapoteza Ibilisi ni kwenye itikadi. Engine ya Muislamu, msingi wa nyumba na jengo la Uislamu ni itikadi. Itikadi yako kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itikadi yako kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itikadi yako kuhusu matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Itikadi yako kuhusu mitumi na zitabu na sheria na halali na haramu. Ndio ile amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Sasa nirudi baadhi ya maneno niliyoyazungumza nyuma nikiwatarajia mulikuwa mkinifuata na bado yapo, ili tusiyarefushe mambo kuyarudia mara kwa mara. Nena mwanadamu kwa kuwa amezoea sana kuishi na ulimwengu wa hisia, zitu zingi anazoamiliana nazo awasiliana nazo kupitia nini? Hisia. Mazoea haya yamemfanya hata zile ambazo hazipatikani kwa hisia, wakati akiziamini huzitengenezea imagination, huzitengenezea taswira ya kihisia kwa namna alivyozoea yeye kuyaona yale ya kihisia. Yo wengi katika sisi hatuwezi kumhudhurisha Mungu vile alivyo. Mara nyingi hutetea tukampa umbile katika akili zetu. Sasa kila mmoja kwa taswira zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili zetu zimezoea mno kuamiliana na mambo ya kihisia na sura za kihisia. Sasa hata tukitaswirisha yale yasiokuwa ya kihisia, huyavisha nguo ya nini? Ya kihisia. Na hususa katika umri mdogo. Utasikia mara nyingine kijana kitoto utamwambia, baba, onesha Mungu ni zinga la jitwa. Sababu yeye katika taswira yake mtu mwenye nguvu, mtu awezao kufanya kila kitu huwa ni vipi? Na pengine ameangalia angalia zile sinema za zibonzo, ameona kina Hulk na kina nani Spiderman na kina Superman. Sasa mara nyingi yeye aweza kumtukua Mungu akampeka katika taswira zile, kwa sababu yeye ulimwengu wake wa Spiderman na nani na Superman na Hulk na mwingineo kama huko. Kila akikuwa zitu hizi huondoka, huya mbadala. Sasa hapa mara nyingi Ibilisi huja akapenyeza, akatumia tabia hii ya mwanadamu. Tabia ipi jamanini? Ya kuzoea kuyapima kila ayaaminio kwa zipimo za kihisia, akakupotosha kidogo kwenye itikadi zako. Na ndio kuna hadithi maarufu jiddan kwa madhhabi yote, imepokewa inda sunna na inda ashia, maarufu yaitwa hadithu rafi'i. Hadithu arrafi'i, hadithi ya kuinua. Kuinua nini? Rufi'a an ummati, wameondoshewa umati wangu katika mambo tulosamehewa, ambayo Mungu ametusamehe. Kuna wengine wanena ni matatu, wengine wanena sita, wengine wanena tisia. Idadi zimekhtalifiana, lakini hadithi iko kote. Watu wangu, umati wangu, Mtume asema wamesamehewa mambo kadhaa. Raf'ul qalam, rafu hapa ni maana kalamu huinuliwa, haiandiki madhambi. La kwanza, moja wamezotaja ma la ya'lamun, tupo vizuri sana, wasoliua. Pili, ma la yutiqun, wasiloliweza, ndio ile ma la taqata lana bi, sio la tuhammilna ma la taqata lana. Tatu, waliosahau. Mtu akafanya jambo, wewe umeamka mtana wa Ramadhani, ukishtuka umeghafilika, si mambo kuifanyisha. Mwanadamu aweza kusahau. Umesahau kabisa, umefuza, umekwenda mezani, kuna sahani umetunda, umefanya nini? Umekula. Ama kuna glasi ya mai umefanya nini? Umekunwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na hii hadithi atuambia kalamu hapo imefanywa nini? Imeinuliwa, kwa sababu kitu tabia ya kusahau ni katika zitu humpokonya mwanadamu maamuzi yake. Wanazuoni wote watakwambia saumuka sahih, saumu yako sahau. Simandia Imam Sadiq alikwenda kuulizwa maneno hayo, akamwambia yule aliyomuuliza, dhalika rizqun at'amaka Allah, hiyo ni riziki amekuandikia yeye Mwenyezi Mungu ya bojo ipate, nenda katimiza saumu yako. Na ukiweza kuomba kila siku usahau utakuwa uzuri ha? Hilo ni bojo umelipata. Kwa hivyo kusahau katika mambo ambayo husamehewa, kulala. Kulala, mtu mathalan ametukuliwa na usingizi deep, wakati wa sala umeingia umetoka, wewe ufanye nini? Ulele hukuamka, sio uliamka ukarudi ukalala, ulele hukuamka, huna madhambi, lipa tu ile swala, lakini huna madhambi, kwa sababu usingizi hauko kwenye maamuzi yako kujiamsha. Je, kuna mjadala, lazima nitege saa ama si lazima nitege saa? Hizo kuna ikhtilafu za kifikihi, lakini asli ya kulala umepambaukiwa kuipata swala ya alfajiri, kuna madhambi. Naam, ni uzuri ujiamshe. Katika mambo mengi yamezotajwa, sio tu yatakayo, hizi ni mada nyingi. Walwaswasa nitaja hiki katika hii hadithi, katika hayo mambo tisa ambayo rufia alqalam, moya nini? Walwaswasa. Na waswasi nini unaokusudiwa kwenye hadithi hii? Utakuja kufasiriwa mbele. Na baadhi ya fikra potofu zinazokupita kwenye taswira yako, lakini kwa sharti moja, ma lam yantiq bishafa, muda hujajieleza kwa fikra zile, hujazijengea fikra zile, hujaziamini, huja ikakupita tu mara nyingine, kisha ukaona la haula wala quwwata illa billah, kisha huja mara nyingine mwanadamu ukapatikana na matatizo dunia, kisha Mungu naye amenipangia nini, kisha a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa, ikakupita ile fikra, mbona Mungu unifanyia namna hii? Lakini pale pale fikra ile ukaiona ya nini, ya makosa, ukaeta astaghfirullah na subhanallah, na hukuitangaza kama itikadi na hukujenga imani kuifuata fikra kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fikra kama hizo Mwenyezi Mungu hutusamehe. Na wengi katika sisi hutupita hizi wasiwasi wa ibilisi. Mara huya kikakupita kitu tu, mara huya ukapambana na mambo yasofasirika, uwezo wa akili yako ukashindwa kuyafasiri. Kama kuna baadhi ya mambo yaendelea leo katika ulimwengu, zamani alikuwa hayafasiriki, kila elimu ikiendelea yaanza kufasirika. Kuna na mambo mpaka sasa hayafasiriki bado, uwezo wa akili wa mwanadamu haujafikia kiwango wa kuweza kuyafasiri. Sasa mambo kama haya huenda mara nyingine yakakutia wasiwasi wasiwasi katika itikadi zako, na shetani huwa uko nyuma ya fikra hizo kuzivuzia. Nataka tuwe na hadhari sana. Katika chombo anachokitumia baadhi ya wanazuoni watuambia shetani katika kuharibu itikadi ni tabia ya mwanadamu ya udaku. Ni mara nyingi huita hivi wanazuoni katika elimu za itikadi huiamkua hubbul istitla, tabia ya kupenda kuyua, tabia ya udaku ndio neno zuri zaidi hili. Na nimenena mara nyingi kwenye madarasa haya kwamba katika tabia mzuri alizomuumba mwanadamu nazo, lao ilikuwa si tabia hii tungekuweko nyuma sana, ni tabia ya udaku. Si kila udaku ni muovu. Udaku ukifanywa mahala umbea, yani kwa watu wengine wasioelewa maana ya udaku ni nini, ni umbea. Udaku ukifanyika katika mala yaanika yasokuhusu huwa ni tabia mbovu. Lakini leo lau si udaku, wataalamu wote wavumbuzi hawangevumbua. Le Newton si ndo alovumbua gravity ya ardhi? Basema alikuwa amelala chini ya mti, kukaanguka tunda likamgonga, sijui vipi, Pale pale ikaanza masuala, ilikuwaje? Mbona hili tunda limeanguka? Kwa nini lisende juu likaja chini? Kwa nini lisende hivi likaja huku? Akaanza hizi kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, akaingia kwenye research, akaingia kwenye research, ndio mpaka kwa nini, kwa nini ikamfikisha mwisho akagundua nini? Kwamba hii ardhi ina quwwatul jadhibia, ina nguvu ile ya gravity, na kila kitu kikienda juu hufanya nini? Hurudishwa chini. Ni mpaka utoke masafa fulani ikose nguvu ile gravity, ndo haiwezi tena kurudisha. Sasa kilichomsukuma mpaka kwenda kufikia kwenye hii kanuni, ambayo kanuni hii leo imetumika katika ardhi kuendesha maendeleo mengi sana, kilichomsukuma ni nini? Ni udako alikuwa ulele chini ya mti kwa mangukia nini? Ni umbea. Hii wanazuoni hiyo kwa hubul istitla, na kila mwanadamu anayo, ni kuikontroli tukaitumia. Ndio ile Mtume alipotuambia usipoteze masaa yako kudasisi yasokuhusu, poteza masaa yako kudasisi yanayokuhusu. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Uislamu wa Muislamu ni kuwata yasomuhusu, achana nayo na kuyashughulikia yanayo kuhusu. Wewe waweza kupoteza 1 hour wamfuata mtu atakumuyua huyu. Kila siku mimi umuona Ramadhani upita ndia hii ni saa 6 usiku, enda wapi huyu? Ukafanya kazi kubwa sasa wewe, kawa tarawehe haziswaliki tena, juzu haziswaliki tena, hamu yako wewe wataka kila siku uenda kumsotea fulani, hupita hapa enda wapi? Na siku ya kwanza ukafaulu, usifaulu, siku ya pili usifaulu, siku ya tatu ukishtuka mwezi wa Ramadhani mzima umekupitia wewe uko kwenye udaku. Haya machache, na kuna mengi. Utakuta watu watumia a lot of time, a lot of energy, nguvu nyingi, time nyingi, afuata mambo hayamuhusu wala hayamuongezei wala hayampunguzii katika maisha yake. Bas aambiwe ayua, na yeye kwenye baraza kila linenwalo yeye ndo atakuwa ayua zaidi. Tutapoteza time zetu. Saa lile kama kila siku ulikuwa ushika kitabu ukisoma, baada ya mwezi wa Ramadhani ungelikuwa umesoma kurasa ngapi? Time zile za kudasisi watu, kama ulikuwa wewe hutumia 10%, kama ni saa dakika 10 ukaketi ukaidasisi nafsi yako ukaangalia matatizo yako, ungelikuwa umefika wapi katika kujirakibisha? Wa hakadha. Sasa shetani huja akaitumia hii tabia, akakutengenezea tabia ya kupenda kuuliza yanayokuhusu kuhusu dini yako na yasokuhusu, yanaweza kuulizwa na yasoweza kuulizwa. Katika wanazuoni nilokutana nao uso kwa uso katika ngazi za juu sana katika ulimwengu tunaoishi sasa, tuliobahatika sana sisi, sababu kiwango chetu wakati hono tukisoma kilikuwa ni kitoto sana. Sasa hivi nafikiri yeye katika upande wa kihistoria ni muhaqiq ndani ya ulimwengu wa Kishia, hakuna kama yeye. Tulipokuwa masomoni alituruhusu sisi wa Kenya, tulikuwa wanafunzi kama watano sita hivi wa Kenya, akatupa kila Hamisi masaa mawili tukienda nyumbani kwake, na mahala alikuwa tukisoma sisi na nyumbani kwake ilikuwa kama hapa mfano mathalan na Hindi ama na Mkunumbi. Mwane tulikuwa tukisoma naye, ni classmate wetu, alikuwa na gari kitutukua saa 4 mpaka saa 6 tukitoka. Kilikuwa ni kikao cha suala na majibu tu. Katika uhodari nilimuona nao, tukiketi tukiiunda masuala, uyalianda suala uzuri, kwambia basi usipoteze wakati, wewe wataka kunena hili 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 na jawabu lake ni hili hili hili. Ghariba ajib Sheikh, over computer. Sasa kuna siku alikuwa Kenya huko, sitaki kueleza upande wangu. Kuna siku alikuwa kutembea Kenya Nairobi, kukakusanywa mashehe wengi katika nadwa, ikawa wauliza awajibu, awauliza wajibu. Kuna mmoja akamuuliza suala, swala fupi tu, na kila suala umuulizalo ni mpesi wa kujibu. Alipoulizwa suala hilo aliinama kwa nukta kadhaa, akanyama kinya kama yuwafikiria yani. Ule aliouliza suala akapata ghurur kidogo, akaona nimempa kitu cha Cheki sawa sawa. Akamwambia Maulana, yaonesha swala langu ni zito. Akainua kita akamwambia, swala lako mpesi sana, hufikiria kitwa chako kitatukua vipi jibu nitakalokukupa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Amwambia kunyamaa huku na kufikiria, sifikiri kuhusu hilo swala lako kwamba nzito. Wewe umeuliza suala kubwa sana na huna level ya kupokea jawabu ya swala hili. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ni kama kijana wa standard 2 ende amuulize mwalimu suala la kihisabu la form 3 ama form 4. Utamjibu vipi calculation kubwa kama zile za kihisabu? Ndio sisi saa nyingine utasikia mtu kwambia amekuya mbio ustadh, alomuumba Mungu ni nani? Ikiwa kila kitu kimeumbwa, sasa alomuumba Mungu ni nani? Yeye amenena suala kwa maneno mangapi? Kwa nukta 5 tu amekuuliza. Sasa niande wapi kukujibu? Si kwamba hayana jibu. Haya yanayo majibu. Uislamu hauna suala lisokuwa na jibu. Lakini nikianza kutembea na wewe sasa katika misingi ya kifilosofi ilojibu swala hili, una uwezo wa kupokea? Hapa ndipo penye tatizo kubwa ambapo Ibilisi huya akateza na baadhi ya watu wa chini, akaamsha maswali ambayo yako juu ya uwezo wa akili zao. Ndio ule Sheikh Muhammad Jawad Mughni asikuwa niliwanukulia darasa hili. Toba darasa hili naona leo bado watu kidogo wameendelea. Manake kuna mabadiliko. Alhamdulillah. Kuna mwanzo niliporudi kutoka Libnani karibu takriban miaka 16, 17 au zaidi, nakumbuka nilikuwa na darsa magharibi pale msikiti wa Ithna Sharia na fasiri Ayatul Kursi katika tafsiri zangu za kwanza kwanza. Alhamdulillah, sasa yao mwaka hunu na natimiza miaka 20 sasa. Huu ni mwaka wa 20 kutoka afe almarhuma Said Hussein kuketi kwenye kiti hiki kufasiri Qur'an. Miaka 20 sasa. Nafasiri Ayatul Kursi. Nikaja nikaingia kwenye mambo ya Mungu na ujana kidogo, na nimekuya muiti kutoka hauza. Kuna na ile tabia ya kutaka kuonesha nini misuli kiasi fulani kwamba tumesoma na sisi pia. Kaya kateremka bwana, mara kafika mahala hapo, nani kalitupa hilo suala, nani alomuumba Mungu? Nafikiri kuna mtu mmoja alikuwa uketizie pale msikitini, aliinuka akapiga mtuto, a'udhu billah, akatoka ziatu akatoka. Tumefahamiana? Manake sasa hizi ni kufuri tupu hizi, zifanye nini ziao. Wakati hubadilika. Naam, zamani alikuwa mtu akinena neno la kizungu watu akitoka msikitini wote, sio? Hayo ni mambo yamebadilika. Nakumbuka ilifika wakati hapa ilikuwa marhum Said Hussein akizungumza mambo ya siasa kwenye mimbar, mashekhe wote wamo kila mkuu wa juma letu juma la nini? Juma la siasa. Lakini alhamdulillah sasa mashekhe wote wamekuwa wanasiasa alhamdulillah, na wamekuwa mbele zaidi kuliko pale tulipokuwa sisi. Haya ni mambo hubadilika. Sasa Sheikh Muhammad Jawad Mughni alikitoa kiswa hiki, alikwenda jamaa wa tini hivi, amesoma alfu b, akamuuliza akamwambia, Sheikh, alomuumba Mungu ni nani? Sheikh Muhammad Jawad Mughni akimwangalia, huyu ni ande naye wapi huyu? Kitomjibu tatoka, hana elimu yoyote yule bwana, amemuuliza swali ameshindwa kunijibu. Ndio wepesi sisi kuna maneno. Sheikh akamwambia alomu, nisikizani mpaka nimalize jamanini, msinikufurishe ha? Sheikh Muhammad Jawad Mughni akamwambia ni Mungu namba 2, mkubwa wake zaidi. Ule akamwambia na namba 2 alomuumba ni nani? Akamwambia ni Mungu namba 3, mkubwa wake zaidi, mkubwa wa namba 2. Akamwambia na namba 3 ni nani? Akamwambia namba 4, mkubwa zaidi, ndio alomuumba namba 3. Wakaenda mpaka 10 mpaka 11 mpaka ule jamaa likamtoka, hayana mwisho. Sheikh Muhammad Jawad Mughni akamwambia taua wewe mwisho ngapi? Pale utakapokukoma wewe una hafai kuendelea tena, huyo ndio Mungu. Sasa angalia hii hayana mwisho. Hii katika filosofi huitwa burhanu tasalsul.
Akili ya mwanadamu yakataa kitu kwenda bila ya mwisho, lazima kifike kwenye mkomo. Ndio ile hayana mwisho, hayui kuinena kifilosofi yeo. Sisi tuna nini? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba hakuyanena maneno haya kwenye Qur'ani. Sikizeni hii aya katika Suratul Turi aya ya 35, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Theory ni tatu tu, ima hatukuumbwa kabisa, tumekuja tu hivi, au tumejiumba wenyewe. Kunena kila mtu ameiumba wenyewe ni muhali, na hii katika filosofi ya mkuu Daur. Ndio hii ni amhumul khaliqun, Mwenyezi Mungu anaiumba, haiwezekani. Kutoka kwenye adam, kitu kilikuwa hakiko kiwepo, minal adam, bila ya kuweko mwenye kukiumba, haiwezekani. Am khuliqu min ghairi shay'in. Sasa ni nani alotuweta? Sote tukubaliana, hata wakanushao Mungu wanena huko Mungu in deep, tukhtalifiana ina tu, kuma mkuu ina lake tu, sio mkuu Allah wahu yankuwa nature au wahu yamkuwa mada alula. Wakwambia kuna hiyo mada ya kwanza ilikuwa ikapasuka, ndio hiyo basi leo tutengeneze kyote yankuwa mada, kyote yankuwa Allah. Lakini sote tukubaliana kwamba hatukuya from nothing. Ndio hiyo am khuliqu min ghairi shay, haiwezekani. Labuda kulikuwa kuna shay kwanza, kisha ndio tukaumbwa sisi. Maneno yako yu sana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sisi katika Suratul Waqia kuiamsha fikra zetu. Nyinyi mtafuta majibu ya kumuuliza Mungu, kuna majibu mtaka muyajibu nyinyi wenyewe. Asema nahnu khalaqnakum, sisi tumewaumba nyinyi, falaula tusaddiqun. Natamani muamini mambo haya. Ikiwa hamuamini haya, Mwenyezi Mungu atuambia afara'aitum ma tumnun, mumeona haya manii muyatoao? Sayansi mpaka sasa haijatoa tafsiri ya manii yatoka kwa nani, yaotoa tafsiri tu huwaje ziini za manii zikaundika, hormones zikatoka, zikatangamana ziini za manii na mayai ya mwanamke, kukapatikana kijana. Yani sayansi yatupa wasifu wa mtangamaniko, haitupi asli zilitoka wapi zitu kama hizi. Afara'aitum ma tumnun. Tumnun hana ni manii munayoyatoa haya, mkazazi jana, mwayaangalia uzuri, mwayasoma nyinyi, ama wewe huona starehe tu ukaitolea hata huyatia akilini? Umeyatia katika zombo za utafiti ukaangalia ni wanyama wale hawayanat manawia elfu ngapi unaowatawanya, na kwa nini mmoja akapenyeza na vipi? Afara'aitum ma tumnun, mumeona manii munayoyatoa. A antum takhluqunaha, nyi mwafikiri nyinyi ndio mnaoyatengeneza? Am nahnul khaliqun, ama ni sisi tumezoyatengeneza? Aendelea Mwenyezi Mungu atuambia afara'aitum ma tahruthun, wewe huenda kwenye shamba yako tu ukatunda buru ukatupa ukafusia mtanga, ukia ukauona mti umefanya nini, umetoka. Ni nyinyi mliotoa ule mti ama ni sisi? Tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu azzari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun, lau tulitaka ingetoka makarara tu, ni makavu kusitoke kitu, mukabaki ufa kwa ndani. Aendelea Mwenyezi Mungu atuambia afara'aitumul ma'a alladhi tashrabun, mwayaona haya maji nyinyi munayokunywa ambao ndio msingi wa maisha, mukaiona mvua tu hushuka, mayua huwaje paka ile mvua ikanyesha? Ni prosesi ndefu aina gani inayotengenezeka mpaka ikatengeneza mawingu ya mvua mpaka ikaya likanyesha, na lingine likatupita sisi lisinyeshe, likaenda likawanyeshea Wengine, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, nyinyi ndio mnaoyateremsha mai haya kutoka kwenye mawingu ama ndio ni sisi ndio tunaowateremshia? Lau nasha'u laja'alnahu ujaja falaula tashkurun. Mungu asema tungalizifanya ni barafu zikakauka zikawa nini, kusishuke chochote, mkaupita mkitangaza chaka. Aendelea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hapa atupa maswali bila ya majibu, ataka akili zenu zifanye nini? Zifikiri. Afaraaitumun nara allati turun, mauangalia hunu moto jamanini, mnauwasha nyinyi, mwenda mkaandika chungu mkapika moto. Moto kwa maana ya moto, moto kwa maana ya power, mpaka hii spaki zote zaingia kwenye neno nini? Moto. Hii ulimwengu unavyopekeshwa leo, mpaka treni zaendeshwa kwa spaki, magari yaendeshwa kwa spaki, maisha yetu yote yaenda kwa spaki, TV nini, milango hufungwa kwa spaki. Hii hunu moto mauona umekuja tu hapa ulimwenguni. Afaraaitumun nara allati turun a antum anshatum shajarataha am nahnul munshiun, ni nyinyi mulouumba ule mti wake wa kwanza uloanzisha hunu moto, ama ni sisi tuliuumba? Yani Mwenyezi Mungu hapa atutoa sisi kwenye masuala ya kishetani ya waswasi, ya kutaka kumuyua Mungu ni rangi gani, ya kutaka kumuyua Mungu ni mrefu ama ni mfupi, ana mato ama hana mato, ana midomo mingapi, mwanamume ama mwanamke, ana ndevu ama hana ndevu. Atuweta kwenye yanaostahiki kuyasoma, nayo ni yale nilowaambia jana, Kitabul Kaun, kisomeni kitabu cha maumbile. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kwa nini? Kwa nini ndugu zangu wamnyima Mungu haki unaompa asiyekuwa Mungu? Kwa nini? Kwa nini uko tayari kukubali wewe kwamba hiki chombo cha kompyuta sura kiliomuakada, kilivyotengenezwa, kilivyo na maajabu, na hakikisha kuna mtaalamu nyuma yake wa kisawasawa amekiunda kitu kama hiki? Haijalishi na muyua mtaalamu huyu ni mwanamume wala nani ni mwanamke, haijalishi ni mrefu ama ni nani ni mfupi, haijalishi ni mnene ama ni mwembamba. Natosha mimi kuamini uko na namuheshimu kiasi kikubwa, nampigia saluti, nasema huyu ametupeka mbee sana katika ulimwengu, na hujawahi kujua mambo yake yote, wala alizaa vijana wangapi, wala hutaki kujua mambo haya. Kwa nini ukifika kwa Mungu haikutoshi kompyuta yake ya ulimwengu kumpigia saluti bila ya kutaka kujua sana alikuwa mwanamume wala mwanamke? Kwa sababu wewe wataka kuingia kwenye ulimwengu ambao akili yako haiwezi kujua mambo haya. Ibilisi akutoa kwenye ulimwengu ambao akili yako yaweza kujua, akupumbaza usiyashughulikie, akupeka kwenye ulimwengu ambao akili yako haiwezi kujua, akupoteza. Naam, wazungu wametushinda hapa, wazungu wametushinda hapa. Na mimi sineni makosa ya Uislamu, la hasha wakala. Uislamu hauna makosa, wala hautakuwa na makosa, wala hautakuwa na doa hata moya. Matatizo ni ufahamu wetu sisi kuufahamu nini Uislamu. Leo mijitabu imezotungwa, na haya baadhi ya wanazuoni wamejaribu kupambana nayo, lakini hula mabati wao, kwa sababu ni kama huwapokonya watu soko zao ukiagonga haya. Mijitabu imezotungwa mirefu leo. Mjadala, wewe angalia hapa paka hiyo mjadala, Jumatatu, Jumanne, Jumatatu tarehe kwanza, Jumanne, na inshallah ukayaamua kuyafuata haya yaweza kwenda mwaka, finatija itatundia gari haya. Sijui maelewana vizuri sana. Anda mjadala, toba iko ama hakuna? Mwezi mitatu amu nzima huzungumzwa, toba iko, toba hakuna, toba iko, toba hakuna. Mbona hakuna mjadala? Kuna aya kwenye Qur'ani hunena kitu huruka kwenye anga, tukaanza kukifukuza, tukishtuka tumetoka na ndege.
Ukiwaeta Waislamu kwenye mijadala ya research atakwambia paka kuya NGO. Kiasi takuwa senti taketiye. Lakini mtu aweza kutembeza klipu halipwi chochote, hutumia na MB zake, lakini kwa sababu ni klipu mwezi huko mwezi hauko, mwezi huko mwezi hauko, na akatoa na senti na akaenda kanzengea na mtu kankodisha kamweka anene ajibu mambo haya, azidi kulitotea pale katika mui. Ikia ala ndo jamani, tufanyeni research. Kuna aya hii kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anena inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha, Mungu hawati wala hataona haya kupiga mfano wa nani? Wa mbu. Kumewahi kuanza mjadala hapa, huu mbu utia iye malaria hati malaria ye? Utaambia mambo hayana alaka na dini bwana ustadhi, hayo kwani tuko hospitali hapa? Wazungu wa mwendeme mbu unsoma paka wamemuyua kuna mwanamume kuna mwanamke, hatia malaria mwanamke si mwanamume, avumao kwenye sikio ule hati malaria, ule ukera tu ni mpiga zumari tu, mimi ndiye huyo mbu, dawa yangu ni sikio, sio ule mwenye kuimba, sio zaidi ya hapo. Shekhe, mbu ni miujiza mkimsoma, ni mayayua zaidi mulizosoma, mulosoma sekula pengine kunishinda mimi. Ana paipu mbili, hakumwi damu mpaka akufishe gandi, hukufanya operation kwanza hukupiga sindano ya kukufisha gandi pale atakapo kukutoa damu kwa nukta haitimu, sijui ni ngapi utazihesabu. Akishakukuvisha gandi hukupiga sasa ule msumari akanyonya damu, akimaliza pale leo usikiapo mwasho, yeye uko mbali ukuangalia tu, wewe umepiga kofi mkono wako, washakunwa, ashafanya nini, ashaondoka. Wewe ukisikia ule muwasho ni ule muwasho wa baada ya operation ule, umeanza kupata fahamu. Utaniambia lakini ustadhi, mbona mara nyingine humpata huwa ameshiba mno, umeshindwa kuruka ule. Ule huwa ameshiba mno, imemuyaa, ameinwa bila zipimo ile damu, pengine ameshindwa kuondoka pale mahali, ndipo pale urusha pokofi ukafanya nini, ukampata. Haya mambo yamezungumzwa. Ana sijui nyoyo ngapi, moyo wa mbu si mmoja. Sizikumbuki nyingine, nimewahi kuzisoma, sijui ana minne, sijui mitatu, miwili, na kila sehemu yapekeshwa na moyo wake. Wewe mwili mzima mwanadamu apekeshwa na moyo. Mbu ule mbu alivyo mtoto ule alanambia wewe, haho moyo wake uko saizi gani? Sasa Mungu alipokuja pale akanena inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Sikiliza uzuri maneno ya Qur'an. Unaona ile aya saidiani jamanini, ama wale mtawaiwa nyinyi kama na sisi tumo hapo, watanena madha arada Allah, mbona hutuletea mifano ya mbu huku misikitini, tunataka tasbihi na uradi sisi shekhe. Mungu tutukana watu hao. Wale ambao hawana imani za kisawa watanena madha arada Allahu bihadha mathala, Mungu naye astahiki vipi kwenye Qur'ani kwa kupiga mifano ya mbu? Mungu mambo yake ni kuzungumza sala na nini na saumu, mbona mhututia kwenye mambo ya mbu, mnyama mtoto namna hii? Mwenyezi Mungu asema hao wapumbavu wanena maneno hayo. Kaisomeni Suratul Baqara vizuri kwenye hii aya muangalie. Madha watastaajabu kama hiyo neno. Tena tumekwenda msikitini kusikiza darasa, tumefikiri tutaambiwa mambo ya furudhul wudhui na arkanu saum, ukizia utuambia mambo ya mbu, mbu una mbawa ngapi? Haya mambo sikwenda nikazungumza skuli. Mungu yozungumza kwenye Qur'ani na anena ayakatao kuyasikia haya ni mpumbavu. Madha arada Allahu bihadha mathala, yani wastaajabu Mungu. Haya, Mungu atoa challenge kwa wale wanaosema ye hako au wanaonena kuna Mungu asokuwa yeye, awaambia wajaribu wa muumbe ndi, lan yakhluqu dhubaba. Hizi zote ni challenge nataka sisi tuzisome. Lakini ndugu zangu, tumeketishwa, ndio kuna suala nataka kuliunganisha hapa, limekuya nimalize hii mada zuri sana ili suala, hata niwasomee mumsikie huyu mtu. Huyu anaambia ustadhi, je, katika Qur'ani na hadithi Kuna mambo ambayo yawezekana hayajagunduliwa mpaka sasa? Swala la kwanza. Swala la pili anena, na ikiwa jawabu lako ndiyo, yapo mambo hayajagunduliwa, je, hawa mashehe wetu wa dini wanao uwezo wa kuyagundua mambo haya bila ya kurudi kusaidiana na elimu za kisayansi? Naam, yako mambo mengi katika Qur'ani hatuyayagundua bado. Na haya si maneno nimenena mimi, Idarusi mdogo sana mbea mambo kama haya. Ibnu Abbas mwenyewe asema Alquranu yufassiruhu zaman, Qur'ani itafasiriwa na nini? Na zama. Kila zama zikiendelea zitakuja kutufasiria zaidi nini? Qur'ani. Na mimi ndio nasema nakataa nadharia pamoja na kuheshimu kwamba wanazuoni wa zamani ni mahodari zaidi kuliko wanazuoni wa sasa. Wanazuoni wa sasa ni mahodari zaidi kuliko wanazuoni wa zamani. Naam, sizungumzi takwa. Yaweza kuwa wanazuoni wa zamani walikuwa na takwa zaidi kuliko wanazuoni wa sasa. Huwezi kunambia mwanachuoni alokuweko karne ya tatu alokuwa akifasiri saba samawati kwa nyota saba ni sawa na mwanachuoni wa leo anaoishi na maendeleo ya sayansi yamezofasiri saba samawati. Huwezi kuniambia mwanachuoni wa karne ya tatu alokifasiri mithqala dharratin ni tungu na mwanachuoni wa leo amezongia katika ulimwengu akaigundua dharra atom ni nini. Huwezi kuniambia mwanachuoni wa zamani alikuwa akitafuta tafsiri ya ardhi saba nzipi, mbingu saba tumezijua na hizi ardhi saba nzipi, akiendeshwa na tafsiri za Israiliyat mpaka wakaenda wakiazima kwenye Taurati na Injili baadhi ya mambo kufasiri haya, kwa sababu sayansi ilikuwa bado haijatoa tafsiri. Sijui tuelewana vizuri jamanini, siambiwa utukana watu ha? Kwa hivyo upo uwezekano bado kuna mambo hayagunduliwa katika Qur'an yanayohusiana na sayansi, na kila asubuhi hugunduliwa mengine. Je, mashehe waweza? Hawawezi. Kwa nini hawawezi? Nikiwemo mimi ndani. Kwa sababu mbili. Kwanza, ili waweze kupoteza wakati wao kugundua mambo ya sayansi, wapunguze upuzi wa masuala ya ibilisi. Mijadala mirefu yeo ya Kiislamu na wakati mrefu unaotumika wa Kiislamu watumika kwenye mijadala karni 14 hayapatikana majibu, ni girba gorji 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 girba. Ni maiti somewa talqini, maiti asomewe talqini, halipatikani suluhisho. Wewe uamini soma talqini, soma. Wewe usioamini usisome. Lakini baba zetu wamejadiliana talqini iko, talqini hakuna. Na sisi tutajadiliana talqini iko, hakuna. Na kabla ya karne ya saba ya Ibn Taymiyyah kumejadiliana talqini iko, talqini hakuna. Na kesho mpaka kizazi kitakuwa talqini iko, talqini hakuna. Bismillah upijwa, bismillah yapijwa, bismillah upijwa, bismillah. Mijeledi zitabu utungwa, mijeledi zitabu upijwa. Maniteka, lakini ndio hali halisi, na sisi ndio tuyashangilia. Yawe ukaanda hapa talqini haiko, na nkaja kesho nikamwambia naja kuwaweka sawa wale wanenao hakuna talqini. Naona ni ulimwengu rahisi, kwa sababu dalili zake hazizengewi, zimezungumzwa na zizazi saba, wewe kuzirudia tu, umeelewa? Hakuna pia. Kesho utauyaza msikiti na mwenye kujibu kule naye tayaza msikiti wake. Ah, basi mambo yataenda. Na jamaa kwambia hizi kamera hazitoi toi uzuri, sitaita mimi kesho yangu nyingine. Sasa yao upate tantu kuambia angalau hizi ongeza kaseti ya kurekodia, kwa sababu zungumza mambo ya mbu. Unaelewa? Hapo kutaitolea na watu watakuwa leo ustadi hii katika kusambaza sambaza zile kamera mbona hazitoki toki uzuri, nitaka zile mbati zikisukuma zirangie kisawa sawa. Mimi nitakuwa ni shilingi ngapi kamera? Mwambia ni 300,000 ile yenyewe, ile hali ya juu. Hiyo yu langu hiyo taitoa mimi hiyo 300,000. Wako watu watatoa. Watatoa. Sasa nyaka ngia nyaka toka, sisi tuko kwenye haya, tunachokugundua ya sayansi yaliyo kwenye Qur'ani. Ha?
Au tumemaliza Ramadhani, utakuya waidi, tutaanza mjadala wa mwezi wa Idi. Yao kila mmoja ametegea shikio ngoja kumfunga goli mwendani wake, taka uandame siku ile 29, umenielewa? Tuwaoneshe hawa walofunga Jumanne kwamba oh, mtalipa, utapata faida gani wewe ukiandama? Yaani hamu yako uandame ithibitike, mimi na makosa ninge motoni. Ama haiko kila usikia kwambia ngoja ngoja ile 28 ndio tuoneshane shekhe. Tutangoja sana shekhe. Ndio ule mwandazimu, ingawa Mwenyezi Mungu anatuambia khudhil hikma walau min afwahil majanin. Ule mzee wetu mzee B7, ule B7 mtu mzima, sio ule mtoto. Siku moja huko pale pwani kwa marhamu Abudi Walali pale, wakati ona alikuwa hakuna hizi Skyward wala Silver, wakati ono ni hawa waondoka saa 9 hawa ya Kenya, sio? Walikuwa wana ndege ikija mwanzo hapo ya watu 45, ndio kwa ndege kubwa. Siku hizi zote zimekuwa watu 45. Upita pale kile kitu kimetoka kimeata makoko kule. Utoka chenda uangani yani, na utakiswanifu uzuri wajua pale pwani namna kiatao makoko. Wewe uone ule uwanda wa ndege, utaiona ile ndege tu kutoka kwenye makoko. Akanena enga ndhungu oyo meusa chuma kile. Nyie mketizie masharifu nkarama tu. Maneno ya hikma, maneno ya hikma kubwa sana. Sema enga mdhungu ule amefanya nini? Mekiusa chuma kile tani kadhaa kimeata ardhi chenda mbinguni. Shaka nyinyi mkeze karama huwa shakandili kwa chanda tu. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa furaha duniani na akhira, amin. Na ajalie furaha hii iwe ni furaha ya kutuamsha. Inshallah nitayamaliza kesho wakati umemalizika. Walhamdulillahi rabbil alamin.